BSS mwaka huu 2019, asikwambie mtu jamaa yangu, mashindano ni magumu na mashindano ni makali sana. Hakuna cha Meshack Kifukuta, hakuna cha Hamisi wala hakuna cha yule Mkongo, maana hawa watu ndio wanaonekana sasa hivi kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja kuzungumzia kwamba nani ambaye anamuona anafaa kuwa mshindi, au sio? Na wanasema kwamba yule Mkongo ana baraa, yule Mkongo akipanda juu ya jukwaa basi aachi mtu salama, au sio? Moto wake of course ni wa hatari kwa sababu ni mnyama fulani hivi ambaye anaimba zile nyimbo za burudani, yani zile nyimbo za kufurahisha, nyimbo za kuamshaamsha pop, au sio? Maana ana radha fulani hivi ya Kikongo. Sasa wanadai huyu mtu bwana moto wake ni wa kuotea mbali, alafu jamaa anavyo flow na beat ndo basi kabisa. Kwa hiyo wale wengine wote wanaweza wakakaa akiwa na perform huyu mtu, kwa sababu kila mmoja anaona kabisa kwamba hapa inawezekana huyu ndo akawa mshindi. Lakini vile vile akija Meshack Kifukuta ni mtu fulani hivi ambaye ana ladha zake tofauti kabisa na watu wengine, au sio? Ana ladha fulani hivi ambapo imechanganyikana na wasanii wawili maarufu hapa Tanzania, ambapo tunakuwa tunamwongelea mnyama Barnaba, lakini wengine hapo wanasema kwamba huyu jamaa sauti yake bwana inafanana sana na Mbosso. Unaona eh? Hata zile flow jinsi ambavyo anatembea utazania Barnaba anakuwa anaimba yani. Yani ndio maana hata wale majaji, kama wewe ni mfuatiliaji wa BSS utagundua kwamba huyu jamaa hata wale majaji wana appreciate kwamba mbona sauti yako inataka kufanana na mtu fulani, unaona? Kwa mfano Madam Rita waga anamwambia kila siku kwamba wewe, yani waga anasahau mpaka anamuita Barnaba, yani manake sauti yake inafanana sana na Barnaba. Kwa hiyo huyu mtu naye akiingia kwenye jukwaa kuperform, basi lazima wengine wote wakae, kwa sababu yani moto wake si wa kuotea karibu, au sio? Ni mtu fulani hivi ambaye akikukamatia gitaa anajua kutumia gitaa balaa, anajua kulicharaza kweli kweli, na of course akiwa na perform huyu mtu lazima ujisikie burudani, unaona eh? Kwa sasa hivi wanaenda live performance, manake wanaenda wanapigwa vyombo pale hivi alafu nakuwa naimba, au sio? Kwa hiyo kila mmoja anaonyesha kiwango chake na kila mmoja anaonyesha sauti yake, kila mmoja anaonyesha performance yake, kwa sababu unapokuwa unaimba lazima kuna vitu ambavyo unakuwa unavizingatia, sio tu kuimba, yani kwamba unaimba umesimama umeganda kama robot, hapana. Unakuwa lazima ulitawale jukwaa. Kwa hiyo unapoimba lazima uoneshe kwamba una perform, au sio? Kwa hiyo lazima sauti itoke, lazima uwe na pumzi, lazima uonekane ladha yako ni kali, lazima uonekane kwamba yani wewe ni unique kutoka kwa wale wengine. Kwa hiyo unakuta na mashindano ni magumu sana, kwa sababu kila mmoja anajua, yani kila mmoja aliyoko pale hivi ile top 20 yote wanajua wale, au sio? Meshaki ndo huyu ambaye nimetoka kumuelezea hapo. Lakini tukija kwa mnyama Hamisi, Hamisi bwana, kwenye shindano lililopita design kama aliweza kuimba ule wimbo wa Aslay na aliweza kuperform vizuri sana. Design mbwembwe zake, kila kitu ambacho alikuwa anakifanya pale kiliweza kuwathibitishia Watanzania kwamba yes, Hamisi bwana kwa sasa hivi design kama katoka level moja kwenda level nyingine. And of course performance yake ilikuwa ni kali sana. Alikuja pale kwa mbwembwe za hatari, alianzia kukaa chini, mziki ulipoanza akainuka, akaperform vizuri, akatawala jukwaa. Japokuwa uimbaji wa Hamisi, Lady Jaydee mwenyewe aga anakiri kwamba uimbaji wa Hamisi bwana ni wa kawaida, au sio? Si uimbaji ule mkali sana, yani sauti yake haijakaa ile kiuniki, unaona eh? Kwa hiyo ana uimbaji wa kawaida kwamba mtu yoyote anaweza kaimba vile ambavyo anaimba Hamisi. Lakini sasa ndio hivyo, kashabahatika kupita katika hiyo level yote kutoka kule kwenye ushindani wa kawaida mpaka sasa hivi kaingia top 20. Ni msanii, manake tayari hapo hivi anaonekana kabisa huyu ni mtu ambaye ana kipaji, si ndivyo? Kwa sababu kwenye ile top 20 hauwezi ukaingia hivi hivi kutoka Tanzania yote, mikoa zote hizo walizotembea mpaka wewe uje ubaki top 20 kwenye wasanii 20, basi unatambua kabisa kwamba wewe una kipaji. Hamisi ni mtu fulani ambaye anaweza kutumia pia gitaa vizuri, na kama wewe ni mfuatiliaji hapo mwanzo, hapo awali alikuwa anacharaza gitaa lake kwa nyimbo zile za kizamani kidogo zilipendwa zile, au sio? Na kipindi mtu huyo alipokuwa akicharaza hilo gitaa, design kama watu wengi sana waliweza kuguswa kwa ladha ambayo alikuwa anaitoa, au sio? Na kama nakumbukumbu vizuri, hata Madam Rita mwenyewe alikuwa analia kabisa kijana huyu anapoanza kuimba. Lakini mmoja kati ya majaji ambao design kama wanamhate, yani hawapendi jinsi ambavyo anafanya na yani wanamuona kwamba Hamisi bwana anabebwa tu kuwa pale. Yani angekuwa ni yeye mwenyewe jaji mkuu basi angekuwa tayari kashamtoa Hamisi. Si mwingine bali ni Master J. Master J bwana design kama anamkunjia sana ule dogo, yani apendi, yani anaona kwamba dogo ana kiwango cha kawaida, at the same time Watanzania wengi wanaonekana kumng'ang'ania, unaona? That's why hata kwenye ile interview ambayo alikuwa ametoa pale hivi, kama wewe ni mfuatiliaji, alisema kwamba Meshaki ana kipaji.
Meshak ndo msanii ambaye yeye anamkubali, unaona? Lakini pia akasema kwamba anamkubali yule Mkongo na watu wengine kadhaa kadhalika. Lakini mwisho wa siku akaja akasema kwamba Hamisi ambaye Watanzania wengi wanaonekana kumng'ang'ania sana na kuona kwamba yes, huyu msanii anaweza, huyu ndo mtu ambaye tunamtabiria ushindi. Yeye bwana akasema kwamba Hamisi mimi namuona ana kiwango cha kawaida sana. Yaani naweza nikasema kwamba hata hajui kuimba kwa sababu Watanzania wengi wanaonekana kwamba wanamuonea tu huruma, ila Hamisi design kama yeye bwana angekuwa ameshatoka kabisa katika mashindano. Hayo yalikuwa ni maneno ya Master J ambapo watu wengi sana waliweza kuporomosha matusi tofauti tofauti, na hata yeye mwenyewe anakiri kabisa kwamba Watanzania walionekana kumtukana sana kipindi yeye ameweza kutoa hiyo comment kwamba Hamisi bwana design kama yeye mwenyewe binafsi hamkubali kwa sababu anaonekana tu kubebwa. Yaani wale watu 19 ambao wote wameshabaki pale kwenye kambi anawakubali wote, lakini kasoro Hamisi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Master J ambapo watu wengi sana waliweza kumtukana mpaka yeye mwenyewe anakiri kwamba walimtukania mpaka mamake na vitu kama vile. Lakini by the way nikwambie kwamba mfuatiliaji na mtazamaji wa BSS mwaka huu 2019 mwenyewe unashuhudia kabisa challenge ambavyo ni kali. Of course kila mmoja anajitahidi kwa kadri ya uwezo wake ili aweze kufanya vizuri ili awe katika nafasi ya kwanza, lakini kuwapita wale wengine wote ambao wapo pale unakuta ni vigumu sana kwa sababu kila mmoja anaimba. Na hata wenyewe vijana wanapokuwa wanafanyiwa interview na vitu kama vile wanasema kabisa kwamba mashindano ni makali, kila mmoja ana kipaji, yani kila mmoja pale anamuogopa mwenzake, au sio? Yani kila mmoja anaona hapa kuna moto wa kuotea mbali. Mwingine tena anasema hapa kuna moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo kila mmoja anamuogopa mwenzake, yani kila mmoja anamappreciate mwenzake kwamba huyu ana kitu ambacho mimi sina, au sio? Mwenzake na yeye ana appreciate kwamba huyu ana kitu naye ambacho mimi sina. Kwa hiyo of course mashindano ni magumu na kila mmoja ana struggle kwa njia zake ambazo anazijua yeye, kufanya mazoezi kwa sana, lakini pia kuwa na respect, kuperform, muwe na pumzi, yani unaona eh? Lazima uwe na pumzi unapokuwa una perform na vitu kama vile. Lazima uhakikishe kwamba wale watazamaji au wale maadhira wanakuangalia, alafu audience wale wanakuangalia, wanafurahi na vitu kama vile. Cha msingi tu wa Tanzania tupunguze maneno mengi, yani tusitabiri kwamba mtu fulani atashinda alafu mwisho wa siku hatuoneshe hata vitendo kwamba kwa kumpigia kura, kwa sababu kila mmoja ili aweze kushinda pale, kama Watanzania wengi wanaonekana kumkubali, basi ni juhudi zenu kumpigia kura kadri uwezavyo ili kuhakikisha kwamba mtu fulani ambaye unampenda aweze kushinda, au sio? Kwa sababu BSS mshindi ni kura za Watanzania, at the same time ni maoni ya majaji, au sio? Kwa majaji wanatoa maoni, lakini at the same time Watanzania wakimpiga kura sana, basi mtu fulani ndo atashinda, endapo kama mkiona nyie ndo anafaa kushinda. Shusha comment yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe katika channel yetu utasound mzuka. Hebu sema nani atakuwa mshindi kati ya hawa watu watatu ambao kwa sasa hivi kila mmoja anaonekana kuwazungumzia, kila mmoja kwa upande wake, au sio? Kati ya Hamisi, yule Mkongo, lakini pia na Meshack Kifukuta. Watu hawa wanaonekana kwamba wana vipaji vya hatari, lakini Hamisi yeye anabebwa na wingi wa watu, kwa sababu Hamisi anaonekana kuwa na kundi la watu kubwa huku nyuma ambalo wanamsikiliza na ambalo wanamfuatilia. Yaani sasa hivi tu ukiweka habari ya Hamisi, basi design kama inaonekana kupendwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye ana nyota ya kupendwa. Shusha comment yako hapo chini, lakini ukisubscribe katika channel yetu utakuwa umesound mzuka.